Kwa ujumla ya fedha za Uviko 19 nilizopokea ni bilioni 2.1. Kati ya hizo bilioni 1.76 ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 88 na milioni 340. Kati ya hizo milioni 340, milioni 250 najenga jengo la wagonjwa mahututi kwenye hospitali yetu ya wilaya, lakini tunajenga nyumba ya moja ya watumishi watatu kwa milioni 90 katika kata ya Muungano, kijiji cha Kindimba. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya madarasa ya Uviko 19 tumeufanya na ukakamilika. Nipende kusema shule zimefunguliwa tarehe 17 mwezi Januari, watoto wameyakuta madarasa. Kwa hiyo katika ziara yako yapo madarasa tutayakuta yanatumika na wanafunzi wa kidato cha kwanza waliochaguliwa kujiunga mwaka huu.
Kamati ya siasa leo imetembelea eneo hili, tumefurahi sana. Nimewakumbusha Watanzania, kama sio Samia Suluhu Hassan madarasa tungepata wapi? Kama sio Samia Suluhu Hassan meza na viti tungepata wapi? Ni kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameleta madarasa mazuri, madawati mazuri, meza nzuri na viti vizuri. Tumpongeze kwa makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais alitoa fedha za ujenzi wa madarasa mazuri, ujenzi, utengenezaji wa madawati, utengenezaji wa meza na viti. Tena alitoa fedha hizi kwa muda mfupi sana. Ndani ya miezi miwili madarasa yao yamekamilika, viti vimekamilika, meza zimekamilika. Miradi ya nyuma huko miaka iliyopita, hata ukipewa milioni 30, tukiambiwa tujenge darasa moja haliishi. Tena haliishi hata zaidi ya miezi 6. Lakini ndani ya serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, mmeona mabadiliko makubwa. Ndani ya miezi miwili madarasa haya manne yote yameshakamilika kwa ubora ule ule, thamani ya fedha na ubora wa majengo unafanana.
Kwa majina naitwa Maria Auleus Komba. Napenda kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa majengo aliyotujengea. Tunasema asante.
Kwa majina naitwa Felix Daudi Kapinga. Nipo hapa ili kushukuru kwa huu msaada wa madarasa tuliopewa. Tulikuwa na changamoto kubwa ya madarasa, sababu idadi ya wanafunzi imeongezeka sana kutoka kwenye 800 mpaka 1100.
Tulikuwa tuna majengo mazuri afu tulikuwa hatukai kwenye majengo yanayojitosheleza. Vile vile napenda kumshukuru mheshimiwa kwa kutuongezea viti na meza, kwa sababu tulikuwa tukijibana hapo awali, sometimes tulikuwa tunakaa kiti kimoja watu wanafunzi wawili au wengine walikuwa wanakaa kwenye ndoo.
Kwa majina naitwa Katalina Dastan Dunguru. Napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa majengo aliyotujengea.